Msichonganishe serikali na wananchi, kwa sababu ninyi mna mipango yenu wenyewe ya kukusanya mapato. Sasa huyu mwananchi sijui alifanya rekodi video, alifanya nini, sio maelekezo ya mkuu wa wilaya kwamba nenda kampe notice yule. Wakati huo mnapojiamulia mambo yenu, mnawapa watu notice na mwisho wa siku mnawapa nakala mkuu wa wilaya. Unapompa nakala mkuu wa wilaya, maana yake ndiye aliyekutuma kwenda kufanya lile jambo. Mkuu wa wilaya hajawahi kuelekeza wafanyabiashara wafungiwe biashara zao, sawa? Wala mkuu wa wilaya hajawahi kuelekeza kwamba watu wapewe notice. Na hata mkuu wa wilaya alipofanya siku ile kikao na watu wa magari hakufunga stendi, isipokuwa alielekeza magari haya, ile stendi ya Katumba ambayo imetumia kodi zenu ninyi wenyewe bilioni 12 lazima ifanye kazi, magari kwa kuanzia kule na kushusha kule. Yaani gari lazima ianzie kule na mwisho wa siku lazima ikashushe kule. Kama kuna abiria anashuka hapa atashuka, lakini kama kuna abiria anaenda kupanda gari ya kwenda Mbeya kule atakwenda kupandia kule. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa mimi nilielekeza swala la kwamba gari itasimama dakika 5, itakuwa ni kituo cha kushusha na kupakia. Wataalamu ndio walielekeza hivyo. Kama kuna haja ya kuongeza muda, ninyi mnaongea na watu wa LATRA, sawa? Ninyi kupitia umoja wenu mnatakiwa mkaongee na watu wa LATRA mkubaliane muda sahihi, lakini lazima ile stendi kule ifanye kazi na ile.